Ebana, mambo vipi mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Hii hapa ni sauti ya Rehema Mutiki au Rei wa Mwanya ambaye ni mwakilishi wa Afro-voice TV mara kwa mara. Ya siku ya leo ndugu zangu, tutakwenda kuzungumza na binti fulani mcha Mungu ambaye anajulikana sana kwa jina la Mariamu Kajibu. Ni mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa gospel. Siku ya leo nimeona ni vema tuzungumze naye tujue kwa nini aliamua kuwa mwimbaji, na kwa sababu ye ni bimdada ambaye ametrendi sana huko, lazima tuzungumze naye tujue kazi yake inaendaje kwa sasa. Habari ya kwako?
Nzuri nzima.
Ya mzima. Hapa nimekutambulisha kama Mariamu Kajibu, labda majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Regina Omari.
Okay, Regina Omari. Na hiyo Mariamu Kajibu imetokana nini?
Yeah. Mariamu Kajibu ni jina limetokana na ile wimbo mwezi wa sita pale kwa nimesema Mariamu Kajibu, ya ndio watu wa kwanza niita hivyo.
Okay.
Wengine wananiita Katibu, wengine Kajibu, so ndio hiyo jina imetokea.
Ndiyo. Okay. Kwa hiyo wewe unapoitwa Mariamu Kajibu waga unajihisi vipi? Waga unafurahi au unakwazika?
And sijui kama niseme aje hapo.
Mhm.
Najisikia tu like ya kacheo kidogo kanakuja kwa mbali.
Okay, lakini nafikiri waga una
Wala sometimes nawaambiaka munanianza hivyo.
Mhm.
Yeah.
Lakini nafikiri waga unafurahi kwa sababu ni jina ambayo imetokana na kazi yako ambayo umefanya vizuri, au sio?
Yeah, nafurahi but sometimes nawaambiaka wananianza kwa sababu sipendaki every time waanze kuniita hiyo jina.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unawaambia watu waendelee kuita jina kama hiyo au waache?
Waendelee tu.
Okay. Mariamu Kajibu, labda watu wangetaka wajue kwa nini uliamua kuanza kuimba gospel, labda usifanye kazi za vipaji vingine kama kuigiza, kama kuimba nyimbo za kidunia. Kwa nini umeamua kuimba gospel?
Mi niliamua kuimba hivyo kwa sababu familia yangu ni ya wacha Mungu, like yeah, nimezaliwa familia yenye wanapenda Mungu, ndugu zangu hivyo hivyo.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah. Ndio na mimi nikaamua siwezi changanya changanya vitu vya dunia sana, kuigiza hapana, kuimba nyimbo za dunia hapana.
Okay, sawa. Umesema ndio.
Nikasema tu acha nianze kumwimbia Mungu tu. Yeah, ndio nikaanza kumwimbia Mungu.
Okay, asante sana. Umesema kwamba wewe ni binti ambayo umezaliwa katika familia ya Kikristo, au sio?
Yeah.
Na huo uimbaji wako umeuanzia wapi? Ni hapo hapo USA au?
Uimbaji wangu umeanzia Nyarugusu Camp, ndo umeanzia uimbaji wangu kidogo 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 mpaka nikajua.
Ndio.
Kwanza niambia, oh, unajua sometimes kumekutana unatuma kambi ya hivyo tu.
Okay. Na labda ulianza kuimba kipindi ulianza na mpaka sasa ni miaka mingapi uko katika uimbaji wako?
Mimi nilianza kuimba kwaya niko na miaka like, I think nilikuwa miaka na 8 ndio nilianza kuimba kwaya.
Okay. 8.
Sometimes zangu nabiisha kwanza, nakwambia na surrender kwanza, nishachoka tena naingia hivyo na hivyo.
Mhm. Okay, labda kipindi ulivyoanza uimbaji wako kuanzia kempu mpaka sasa hivi, labda ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika uimbaji wako?
Changamoto nilikutana nazo like sio kwamba ni kempo, changamoto nilikutana nazo ni nyingi, kuniambia we hautafika haujui, nikaambia mie ni lazima nitatoboa.
Mm. Okay.
Kutoboa ni lazima, sijali municheke mfanye nini, sijali, lakini nitatoboa.
Ndiyo. Okay.
Wakaniambia we sijui kama utatoboa, wakunikata moyo wananikata, wakuniambia usijali utatoboa tu, muda sio mrefu utatoboa.
Ndiyo.
Nikaambia ya, mpaka sikukata tamaa, nikaendelea mpaka wakasema mbona ushajua kutushindia hivyo na hivyo, yani nikasema Mungu ana bless.
Wow, ubarikiwe. Tuseme tuzungumzie ule wimbo wa Mariamu Kajibu. Ni wimbo ambao ulitrendi sana. Labda tuzungumzie kidogo kwa mapokeaji au upokeaji wa wimbo ulikuwaje kwako?
Mapokeaji jinsi ilivyokuwa sio kama jinsi tulivyotegemea,
Mm. Ndiyo.
sio kama tulivyotegemea sisi waimbaji wa Upendo Kwaya, sio kama jinsi tulivyotegemea, kwa sababu siku ya kuingiza wimbo ilikuwa vituko sana, michezo sana, wakaambia hatujui kama hii wimbo itaenda tunavyo Hatukuwa tunajua kama hiyo mwimbo itaenda hivyo gisi hivi ilienda.
Okay. Ndiyo.
But mapokeo gisi tukaposti tu hiyo mwimbo, tukaanza na masimu, machallenge mwetu grupe ya kwaya, machallenge za mingi, watu kutumia kondotima voice, huyo mtoto anajua hivyo na hivyo. Yeah. Ndio nikasema mtoto akasema kuna tu kuangalia kwa YouTube ishakuwa 100K.
Okay. Ndiyo.
Tukasema Mungu ni mwema.
Okay. Labda tuseme kipindi wimbo ule ulitoka, ulitrendi sana, labda ulikutana na wale watu wa kutafuta kusema kwamba mimi natamani niimbe na binti Mariam Kajibu. Ulikutana na hizo comment?
Comment like kwetu mwimbo.
Ya zile za kusema kwamba wanakutafuta waimbe na wewe.
Hapana, but walikuwa nipata inbox yangu Instagram.
Okay. Ndiyo. Watu walikufuata wakasema vipi sasa?
Akasema nataka nipige na wewe collab, nikasema haina shida, ongea na kondo wangu tapiga na mimi collab hivyo.
Ndiyo.
Yeah.
Okay, labda mpaka kwa sasa hivi mtu akitaka kufanya collab na Mariam Kajibu anaweza kafanya nini?
Aongee kwanza na Kondi, aongee na vizazi,
Mm. Okay.
kisha na malipo inapita katikati.
Inafuata. Okay, labda tuende kwa mambo mengine. Katika pitapita zangu mitaani huko, mitandaoni tuseme, samahani, niliwahi kutana na posti moja ambayo ni kama unalinganishwa na bimdada fulani ambaye anaitwa Bike Ombe Mutiki. Walikuwa wameweka wimbo wako wa Mariam Kajibu pamoja na wimbo wa Bike Ombe Mutiki ambayo alikuwa ameshirikishwa. Labda baada ya kukutana na posti kama hiyo, kwa upande wako ulichukuliaje?
Kwanza mimi sikuwa hata nategemea kama nitakutana na hivyo, but nikaona SMS, nikaona link.
Ndiyo.
Nikasema ni link ya nini?
Okay.
Bakaniambia angalia tu, nikaona bana nianza kunishindisha like mie nayo BK on.
Ndiyo.
Nikasema mie vitu kama vile sikuwa vitaka kushindishana, sio kitu kinapenda kwa maisha. Sipendaje kushindishana na mtu kwa maisha.
Okay.
Kama ananishinda nanishinda, kama mimi nanshinda nanshinda, but sipendaki kitu ya kulinganisha sana, sipendaki.
Mhm. Okay. Na ulivyoona unashindanishwa na mtu mwingine, wewe comment yako ilikuwa vipi kwako? Yaani uliangalia mtu ambaye wamekushindanisha naye au vipi?
Sijui kama hapo niseme aje kwanza.
Ndiyo.
Niliona tu nikasema huyu ni dada wapi mbona ananishindishana naye.
Ndiyo.
Nikasema sijaona kati yake mambo kwa YouTube.
Ndiyo.
Sijui kama anatokea wapi, like ndo nilisema mpaka naambia hapo naitwa BK hivyo hivyo, na nikaenda yake YouTube channel nikaanza kuangalia, nikasema oh, ndo dada.
Ndiyo.
Nikaanza kusoma ma comment pale, ma comment baada ya comment B, kwa sababu mimi nilikuwa B, watu wakaanza comment B, baka comment A, wanaanza comment. Nikasema ni vyao, kama atanishinda ni vyake, but nisha trendi. Mungu ana bless.
Okay. Basi tuchukue mfano. Umesema kwamba wewe ni bimdada ambaye hupendagi mambo ya kushindanishwa. Tuchukue mfano, ingekuwa mambo ya kushindanishwa ni mambo ambayo wewe unayakubali na umeshindanishwa na Bike Ombe Mutiki, ungekuwa una reaction yako ingekuwa nini?
Yeah. Na kiasi ni ya kula ya kufanya nini?
Ya kwako wewe, labda ungesema wewe ni mkali kuzidi Bike Ombe Mutiki au Bike Ombe Mutiki ndo mkali kwako?
Mi nitakuwa jitapa, but upande wangu kwa sababu anaambiaka hauwezi kujiangusha,
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
hauwezi kujiangusha mako maisha na usikatake tamaa.
Ndiyo. Okay.
Mi kwangu upande kusema ukweli, mi naona mie nilishinda pale pale kuma comment nilishinda like na yeah, ushila gisi namaanisha.
Mhm. Ndiyo. Okay. Okay, okay, asante sana labda
But sio kama tena nichonganisha like tunachukiana, hapana.
ndiyo, ile wewe unamshinda.
Yeah. Sio kama nashinda sana, hapana.
Mhm.
Yeah. Tuseme tu tuko sawa sawa kwa ufupi.
Kiufupi. Okay, labda tofauti na hiyo, labda ungekuwa na jambo lolote la kuambia wale watu ambao walichukua hiyo nafasi ya kuwashindanisha nyinyi wawili.
Yeah. Mi nawambia nawapa pole, nawapa pole kwa kunishindanisha mie nayo Bike Ombe.
Ndiyo. Mhm.
Pole sana iwafikie, na kingine naweza bambie.
Okay. Ndiyo.
Kama wataendelea hapo baendelee ni byabo, but Sio kwangu.
Okay.
Baendelee huko, kama wataendelea kunishindisha kwa mitandao ingine waendelee. But mimi nawapatia follow kunishindanisha na ule wiki ombe.
Okay, labda niseme tu asante sana kwa muda wako, na tofauti na hiyo, labda una jambo lolote la kushare na mashabiki au watazamaji?
Watazamaji nawapenda sana, washabiki wangu nawapenda sana, waendelee kunifuatilia soon tu, wasijali, watapata kitu kingine soon.
Ndio.
Na wa subscribe yetu YouTube channel ya P Voice TZ.
Okay.